Kujifunza maneno ya Mungu ambayo amekusudia siku ya leo, lakini tutapata muda wa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtikise jirani yako, mwambie Mungu anakupenda. Mtikise tena jirani yako, mwambie Mungu anakupenda. Yes, Mungu anatupenda, ndio maana tuko hapa. Jina langu ni Mwalimu Laurence Meshack Nyenye, kwa wale ambao tunafahamiana na tusiofahamiana, ni Mwalimu Laurence Meshack Nyenye. Utambulisho mwingine ni mtumishi wa serikali. Natumika Wizara ya Uchukuzi. Nilikuwa mamlaka ya bandari, lakini Mungu amenipa neema mwaka huu tena nimepanda cheo, kwa hiyo niko Wizara ya Uchukuzi, lakini pia ni lecturer Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni katibu wa Maritime Empowerment Organization, yani taasisi inayohusika na kukuza na kuinua masuala ya bahari. Lakini kipekee kabisa ni katibu wa Umoja wa Vijana Usharika wa Tandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye majukumu ninatumika katika engo hizo, lakini pia ni mume wa mke mmoja wa Kikristo na ni baba wa mtoto mmoja wa kiume mwenye mwaka 1 na miezi 4, anaitwa Jehovah, yani Mungu anayejali ndio jina la mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina salamu nyingi huko pia nilikotoka, na ninaamini kwa neema ya Mungu na kwa maombi ya hao nilionao imempendeza Mungu tukawa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu, maombi na maombezi. Kusifu na kuabudu, maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumsikia Mungu kwenye sifa na kuabudu, maombi na maombezi? Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Basi leo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema ishi kwa neno ili upande akiba njema. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuishi kwa neno la Mungu ili upande akiba njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema masifu haya na kuabudu kwetu, tunataka katika masifu haya tutembee na neno, lakini sio tu kutembea na neno, ndani yetu tupande akiba njema ambayo itatuvusha sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kichwa cha somo hili tutaangalia mambo machache sana. Imempendeza Mungu tukawa na mambo haya machache, lakini kadiri Mungu atakavyotuongoza tutaangalia kwenye maeneo hayo ambayo itampendeza Mungu. Jambo la kwanza tunasema tuishi kwa neno. Tunaweza tukawa tumeshasikia maeneo mengi habari za neno na maana ya neno, lakini pia tumesema ishi kwa neno ili upande akiba njema. Unaweza kuwa umeshapita maeneo tofauti tofauti, umesikia maana ya akiba, lakini pia ukawa umeshasikia maana ya kitu chema au kitu chenye wema. Kwa hiyo tunaposema upande akiba njema, inaweza kuwa sio maana ngeni kabisa kwenye masikio yako. Sasa ni nini Mungu anatupitisha tunaposema ishi kwa neno ili upande akiba njema? Jambo la kwanza tunataka tuangalie mtu mwema. Ili huyu mtu awe na akiba njema, lazima mtu mwema. Kwenye Biblia inatufundisha hivyo. Kwa hiyo tutaangalia mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tutapita kitabu cha Mathayo. Biblia inatukumbusha mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Lakini pia kitabu kile kile cha Mathayo kuna sehemu kinatukumbusha mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Kwa tunaposema ishi kwa neno ili upande Mtu mwema ni nani? Unaweza kuwa umekaa ukawa ni mtu mwema, unaweza kuwa umekaa ukawa ni mtu mbaya, haujijui. Mtu mwema ni nani? Siko maana nyingi, lakini maana mojawapo ya mtu mwema ni mtu ambaye hatamani kumkosea au kumnyima haki mtu mwingine, na kupitia nafasi aliyopo hupenda kuona chachu ya furaha na mafanikio ya wengine. Mtu mwema. Mtu mwema ni nani? Ni mtu ambaye lazima awe mtu ambaye hatamani, hafurahishi, hapendezwi kumnyima haki mtu mwingine, na kupitia nafasi ambayo Mungu amemweka, kama ni kupiga gitaa la besi, kama ni sehemu amepewa kufanya soloisti, kama amepewa sehemu ya kuwa katibu wa usharika, amepewa nafasi ya kuwa mwalimu wa chekechea, kwenye nafasi aliyopo hatamani kunyima haki au furaha watu wengine. Huyo ni mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tunaposoma kitabu cha Mwanzo inatukumbusha kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo. Mwanzo. Fungua na mimi kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili. Au utakapopata muda andika hapo. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili. Anza mstari ule wa kwanza mpaka wa 10. Utasoma hapo. Lakini pia fungua kitabu kile cha Yohana. Yohana wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yohana. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 5. Maneno ya Mungu yanasema hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5. Biblia inasema maneno haya: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Kwa nini ninasema maneno haya? Tumesema sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo ninatamani tunapokuangalia mpendwa ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu, hatumaanishi pua yako na uso wako unafanana na Mungu. Hatuangalii kwamba the way ulivyo miguu yako au the way ulivyo muonekano wako ndio Mungu anavyoonekana hivyo. Na tunaongelea katika ulimwengu wa roho, jinsi ulivyo na vile unavyoenenda ndio Mungu alivyo. Kwa kama Mungu amesema yeye ni nuru, tunategemea popote tutakapokuweka kwenye giza, wewe utaangaza nuru. Tunategemea popote utakapokaa wewe kama mpendwa unayemjua Mungu, utaachilia nuru na wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wema tunaoongelea, kama mtu mwema ndani yake amebeba hatima njema. Wema ndani yake mara zote umebeba nuru. Wema na nuru vinatembea pamoja. Kwa mara nyingi mtu ambaye ni mwema ndani yake amejawa matendo yaliyo mema, anapopita sehemu anaona kuna dhoruba, anapopita sehemu anaona kuna changamoto, anapopita sehemu anaona kuna giza. Mara zote, mara zote anawaangazia nuru. Mtu mwema. Mtu mbaya ni nani? Mtu mbaya ni mtu asiyependa kuona furaha au mafanikio ya mtu mwingine. Yule ambaye hapendi, hafurahishi na mafanikio au maongezeko ya mtu mwingine ni mtu mbaya. Ni Biblia inasema, tutaona. Kwa hiyo ubaya kwenye Biblia umeongelewa kama giza. Kwa yale yote ambayo hayampendezi Mungu yamekaa kwenye giza. Tunaposema wewe ni mtu mwema, tunategemea ndani yako uwe una nuru. Unapokutana na ubaya, ubaya ukae mbali.
Mtu mbaya, mtu mwema. Kwa mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Halo, halo. Akiba ni nini? Tumesema ishi kwa neno ili upande akiba njema. Akiba ni kitu gani? Akiba ni kitu kilichotengwa. Akiba ni kitu kilichotengwa, na sio kutengwa, na kuhifadhiwa vizuri. Yaani sio tu kutengwa sehemu fulani, kimetengwa lakini kimehifadhiwa vizuri katika hali ya usalama, katika hali ya usalama na kwa ajili ya matumizi ya baadaye wakati wa uhitaji. Ndio akiba. Kwa akiba ni kitu chochote kilichotengwa sehemu nzuri yenye usalama, na sio tu kutengwa, kimewekwa, kimehifadhiwa vizuri eneo lenye usalama. Kwa nini? Kwa sababu kuna matumizi ya baadaye kitatumika. Wazee wetu zamani walikuwa na utaratibu wa kutengeneza mboga fulani, wanazikausha kwa namna wanayoweza kukausha, sio kwa sababu wanataka kutumia jioni ikifika, no. Kuna wakati itafika mboga kama hizo hazitaonekana kwenye mazingira uliopo, kwa atatoa kwenye akiba alionayo atatumia. Kuna watu wamekuwa wanahifadhi fedha kwenye kibubu, yani anaweka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Sio kwamba kwa sababu haoni nini cha kufanya, no, ameiweka kwa matumizi ya baadaye anayokusudia. Inaweza ikawa ni ada ya mwezi wa 12, akaanza kuweka leo hii mwezi wa 4, anaenda taratibu taratibu akikusudia akiba itambeba mwezi ujao. Akiba inatengwa vizuri sehemu salama kwa matumizi yajayo. Sasa akiba ziko nyingi. Biblia yangu na somo tunalojifunza linataka kusema ishi kwa neno ili upande akiba njema. Kwa sio akiba tu, tunachotaka kuongelea hapa ni akiba njema. Akiba njema itakuwa ni kitu gani? Akiba njema ni akiba ya mema itakayokusaidia wakati wa uhitaji. Akiba njema ni nini? Ni akiba ya mema, akiba ya matendo yaliyo nuruni yatakayokuangazia wakati wa giza mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa maana hizo chache kidogo tutakuwa tumeelewana. Fungua na mimi sasa kitabu kile cha Mathayo 12 mstari wa 34. Mathayo 12. Kitabu kile cha Mathayo 12 mstari ule wa 34 hata wa 36. Biblia inasema hivi, mstari wa 30: enyi wazao wa nyoka, wawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Swali tunaulizwa, maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Narudia mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mstari wa 36. Kwa nini tumeyasema haya? Mstari wa 36 kuna majibu. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Na kila neno, sio maneno, na kila neno ambalo wanadamu watalitoa, kuna wakati utafika utahesabiwa yale uliyoyasema, yale uliyoyaishi yalikuwa je, ni mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Unaweza ukawa bado hujanielewa.
Wema tunaoongelea hapa ni maisha ya kila siku, yale ya mapenzi ya Mungu. Kuna mambo madogo madogo kabisa unaweza kuwa unaishi ukahisi ni ya kawaida, lakini ndio hayo yanajaza kibubu chako. Kule alikokuwekea Mungu benki yako, kama amekufungulia CRDB, ndio anaendelea kuhesabu matendo unayoyafanya. Je, ni kweli itafika wakati ukiwa na uhitaji wa kupata ndoa, akiangalia kibubu chako kinatosha kabisa yale uliyoyatenda kukupatia ndoa? Itafika wakati utalia mbele za Mungu unahitaji kazi. Je, akiangalia kwenye akaunti ulionayo ya matendo uliyoyatenda inafanana na unachohitaji? Maana yangu ni kwamba akiba ya mema imesimama kama MB, megabyte. Wangapi wana simu kubwa huwa wana download nyimbo? Yes. Watu wanaochukua nyimbo mitandaoni zimefungwa kwa namna ya kuna namna unatakiwa kuinunua hiyo nyimbo au ulipie gharama fulani, mfumo wa MB, ili upate. Kwa kama nyimbo imewekwa ina MB 500, umeenda pale umeipenda nyimbo ya MB 500, lakini kifurushi chako kina MB 10, tegemea kabisa hautaweza kudownload hiyo nyimbo. Kama una MB zako 110, lakini nyimbo iliyopo mbele yako inatazamia MB 600, tegemea utakapoenda mbele za Mungu kulia hautaweza kudownload. Mpendwa, hujanielewa. Naongelea baraka ambazo Mungu ameshaziachilia ziko kwenye maisha haya tunayoishi. Kuna wakati zinahitaji MB ambazo zitatosha wewe kwenda kudownload baraka za Mungu, sehemu ambayo Mungu anakutazamia. Itafika wakati utalia mbele za Mungu, nahitaji watoto wafaulu hawa ramosia kata. Yaani Mungu akikutazama matendo ulionayo hayatoshi kudownload baraka hizo. Mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9, naongelea mtu mwema, mtu mwema katika akiba njema. Kitabu cha Matendo 9:36. Matendo ya Mitume 9:36. Nitasoma kwa haraka kidogo. Inaweza kuwa ni historia unayoijua kwa muda mrefu, lakini haifanani na kile anachotaka kusema na wewe Mungu asubuhi ya leo. Matendo ya Mitume 9:36. 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Hebu sema matendo mema, matendo mema. Dorcas alikuwa amejaa matendo mema. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja, usikawie kuja. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na wakaonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Stop hapo kwanza. Wakalia na wakaonyesha, wakalia na wakaonyesha mavazi ambayo Dorcas aliwashonea. Wewe na mimi tuko leo Kiwalani hapa. Una nani ambaye anaweza akalia huko mbali kwa ajili ya haki yako? Kuna mangapi mazuri umeshatenda? Kuna mtu yuko kijijini akikumbuka anaweza akalia akasema no, anakopita kwenye huu ugonjwa huyu mama, hapana, naomba Mungu msikie. Ni nani ambaye anaweza akawa yuko kijijini leo akakumbuka mazuri uliyoyafanya? Au ni nani ambaye anaweza akawa ofisini kwako akakumbuka kwamba naam, inapofika wakati huu huyu mtu hastahili kupata hichi, Mungu mkumbuke. Ni nani atakayeweza kulia mbele zako? Utajuaje ni Ya mema, mangapi mazuri umeyafanya, kuna watu watakukumbuka kwayo. Ni mangapi majirani ulionao wanaweza wakalia inapopika au inapofika wakati fulani, kuna mambo mazuri yanapita mtaani kwako, hata kama haupo, majirani wakalia na wakasema hapana, mama fulani hayupo, baba fulani hayupo, kwa sababu naye anatakiwa kupata hili. Akiba ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 40. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akawaambia mbele yao, hali hali yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Ni historia ya kawaida kabisa, lakini sio ya kawaida. Naongelea akiba ya mema itakayokuvusha sehemu fulani. Nilikuja hapa msimu uliopita, nilikuwa na cheo kingine, si ndio? Mara ya mwisho nimekuja hapa nikiwa na cheo kingine sehemu fulani. Na niliwaambia wakati tunafanya maombi hapa, nikasema na mimi pia nina jambo langu nachuchumilia kwa Mungu. Na kuna mambo ambayo naenda nayo kwa Mungu, namwambia Mungu ABCD ikiwezekana vifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siongelei nafasi ulionayo tu, kuna neema ya Mungu inatembea. Ni kweli nimesoma kwa kiasi fulani, lakini wapo waliosoma kama mimi, wapo. Kuna watu niliomaliza nao digrii ya pili, wapo. Siongelei taaluma, siongelei professionalism hapo. Akiba ya mema mnayoyafanya, kuna sehemu yanatumika kama funguo kukuvusha. Mtoto wa jirani yako anaweza kapita tu nyumbani kwako ukamnyima kikombe cha uji, kikombe cha uji, kikombe cha maji ya kunywa, juisi ya 500 ambayo umempa mwanao, ukamnyima mtoto wa jirani wakiwa wanacheza wote. My friend, inakusanya kwenye akaunti ambayo haufahamu. Kuna akaunti ya mabaya ambayo Mungu akitazama, kuna wakati ataangalia, haustahili kupokea baraka unazotaka. MB zako hazitatosha kudownload baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Dorcas sijamuelewa. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Tutaanzia hapo. Wafalme wa Pili, kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Naongelea mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari ule wa 8. Nitaanzia hapo kwa haraka kabisa. Hata ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa kuna mwanamke mmoja mwenye cheo. Sema mwenye cheo. Mwenye cheo. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia kula chakula, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu, ni mtu wa Mungu, ni mtu mtakatifu, ni mtu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa utakapo atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja afikapo huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi, Elisha akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumwita akasimama mbele yake, akamwambia, sema Naye sasa, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Swali, mwanamke Mshunami, je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi nakaa katika watu wenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hakika hana mwana, hana mtoto, hana mtoto, hana uzao kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mumewe ni mzee, hana mwana, giza la kwanza, na mumewe ni mzee, giza la pili. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mwite. Naye alipokwisha kumwita akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakupatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mumewe wakati huo huo mwakani, kama Elisha mtumishi wa Mungu alivyosema. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Akiba ya wema. Mwanamke Mshunami alikuwa anawahudumia watu wa madhabahuni. Elisha na Gehazi walipokuwa wanapita ndiwe. Kwa hata ilipofika wakati fulani akasema na mumewe, mume wangu, kwa namna ninavyoona watumishi hakika ni watu wa Mungu, naomba tufanye makazi ya kudumu kwa ajili yao. Tutengeneze chumba sehemu fulani, orofani juu, wao wakifika wanaenda kupumzika huko mara kwa mara. Akawatengenezea makazi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye ilifika wakati alimpokea ndugu yake kutoka kijijini, alimsogeza Dar es Salaam kwa ajili ya kuhangaika kufanya yale anayotaka kuyafanya. Inaweza ikawa ni mtoto wa mjomba wako kabisa ambaye alitoka kijijini akafika kuja kukaa na wewe mjini, lakini namna ambavyo ulimtendea sidhani kama inahesabu ni mema katikati ya uso wa Mungu. Lakini sidhani kama mtoto wa nduguyo au jirani au mtoto wa rafiki yako alipokuja kwenye makazi ya kwako ulifanya namna ambayo imekusanya akiba ya mema. Lakini unakuja mbele za Mungu kulia kwa habari ya baraka. Unakuja mbele za Mungu kulia kwa habari ya kuongezeka. Kuna wakati Mungu alishaachilia baraka zako ziko pale kwenye madhabahu, anasubiri tu download hizo baraka. Lakini nini kitakusaidia kudownload? Ni akiba ya mema ulionayo, akiba ya mambo mazuri uliyoyafanya. Mwanamke Mshunami alipokea mtoto kwa uwezo wa Mungu, kwa akiba ya matendo mazuri aliyoyafanya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hali ya kawaida ya macho ilikuwa haiwezekani kuwa na mtoto. Mume wake tayari muda ulikuwa umeshaenda, umri umeshaenda wa mumewe, kwa akiangalia anaona kabisa haiwezekani hapa. Yamkini hata yeye mwanamke akiangalia kwa majira na umri alionao, tayari umri hauruhusu tena kusogea lema. Mshangilie Yesu ambaye hakuna lisilowezekana kwake. Huyo huyo ndiye atakayefanya kwako pia. Huyo ndiye atakayeachilia hilo unaloliomba kwa muda mrefu. Ni wewe tu kuchukua hatua kukusanya yale yaliyo mazuri kwenye maisha ya Ukristo unaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usinielewe. Mwanamke Mshunami huyu alipopata yule mtoto, Biblia inaniambia mtoto yule alikuwa akasogea kwa umri fulani, ikafika wakati mtoto yule akaugua kichwa akafariki, rabosia kata. Akafika wakati akapoteza maisha yule yule mtoto wa pekee ambaye walimtazamia na waliyepata baraka kwa Mungu. Yaani Mungu amekubariki hiyo hiyo kazi kwa mbinde, hiyo hiyo kazi unaenda kufukuzwa. Mungu amekubariki kusogea hapo form 4, form 5, form 6 chuo, na ulipofika hapo chuo au form 5 au form 4 akakupa zero ukafeli. Usipokuwa makini na Mungu unaweza ukaanza kumkufuru hapo. Mwanamke Mshunami, nisikilize mpendwa, mwanamke Mshunami alipokutana na hiyo changamoto, jambo la kwanza alipiga moyo konde, akamchukua mtoto Mapenzi ya Mungu yalitimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea kuna akiba ya matendo mazuri yatakayokufufulia vile vilivyokufa wakati fulani. Kuna biashara za watu zilishakufa kama Dorcas. Kuna kazi za watu zimeshakufa kama mtoto wa huyu Mshunami. Lakini akiba ya mema ulionayo inaweza ikawa ni thawabu ya kukuinua na kukuvusha, vitu vyako vikaamka tena. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea mtu mwema katika akiba njema, mara zote anatoa yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Utasema mtumishi wa Mungu anasema nini? Nisikilize. Fungua na mimi Wafalme hiyo hiyo, Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 8 mstari wa kwanza. Naongea habari ya yule mwanamke aliyebarikiwa na Mungu kile kipindi. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe akaondoka, akasema, ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakapoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameitia njaa, nayo itakujia juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Mji ule uliingia njaa ya miaka 7. Ule mji ambao yule mwanamke alibarikiwa akapata mtoto, mwanamke aliyeishi mapenzi ya Mungu akimsaidia mtumishi wa Mungu Elisha na Gehazi. Mji ule uliingia njaa ya miaka 7. Nisikie, ukisoma Biblia mlango wa 8 inaendelea, inasema ilipita miaka 7, yule mwanamke alienda kujifungia sehemu fulani mbali kabisa. Hata kipindi cha njaa kilipoisha, akarudi tena kwenye ule mji, na aliporudi pale alikuta nyumba aliyokuwa nayo, mali alizokuwa nazo na viwanja alivyokuwa navyo vyote vimechukuliwa. Yaani amenyang'anywa, amepukutishwa, yuko mtupu kama alivyokuwa. Mlango wa 4 tulipoanza, Biblia inasema mwanamke Mshunami aliyekuwa na cheo. Namwongelea mama ambaye alibarikiwa kuwa na duka. Namwongelea baba ambaye alibarikiwa kuwa na kazi kipindi fulani. Naongea na mtoto ambaye umebarikiwa kuvuka ukafaulu masomo sehemu fulani. Itapita kipindi cha ukame. Kipindi cha ukame inaweza kuwa ni kipindi unachozunguka na bahasha ya kaki kutafuta kazi. Rakasiamo. Inaweza kuwa ni kipindi ambacho unahangaika kupata wateja na hawaoni hao wateja. Inaweza kuwa ni kipindi ambacho unapitia masimango kwa ndugu, jamaa na marafiki kuhusiana na uzao na usipate uzao. Ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mahangaiko, ni kipindi cha njaa kali. Katikati ya kipindi hicho Mungu anaangalia akiba, akiba, akiba ya mema ulionayo, kwa sababu wanasema akiba, akiba haiozi. Nisikilize mpendwa, ilifika wakati yule mwanamke Mshunami alisogea kabisa kwenye malango ya mfalme, akalia akasema, jamani, jamani, nimenyang'anywa ardhi yangu, nimechukuliwa nyumba yangu, nimechukuliwa na mifugo niliyokuwa nayo. Akakaa mlangoni akalia kwa siku nyingi, asipate nafasi ya kuingia kwa mfalme, asipewe nafasi ya kuingia kwa mfalme. Yaani ni wewe utakuwa unalia kwa habari ya kiwanja, unatamani ufike Ikulu ukalalamike, lakini haupewi nafasi ya kuingia Ikulu. Nisikie, mtu mwema katika akiba njema anatoa yaliyo mema. Biblia inaniambia kipindi kile kile ambacho mwanamke Mshunami alilia ndio kipindi ambacho mfalme alikuwa anatafuta watu waliotendewa miujiza na mtumishi wa Mungu Elisha. Na ilipofika wakati, kuna taarifa zikamfikia yule mfalme kwamba mwanamke mmojawapo ambaye mtoto wake alifufuliwa na Elisha yuko malangoni anakusubiri kuingia, anasubiri kuingia. Naongelea matendo mema aliyoyatenda kwa Elisha yalimpa kibali yule mwanamke Mshunami, akaingia ikulu kwa miguu yote miwili, na sio kuingia tu, alipoingia alibarikiwa na akapewa vyote alivyokuwa navyo na riba. Biblia inasema akarudishiwa na riba. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Unaweza ukawa hujanielewa bado wewe mpendwa, yaani matendo mema unayoyatenda leo, kuna Never decay. Wema hauozi. Bwana Yesu asifiwe. Wema ni akiba. Kwa ninaposema mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema, maana yangu ni kwamba maisha unayoyaishi, iwe leo, jana, juzi na hata siku zijazo, ujazwe na matendo yaliyo mema. Iwe ni kwenye ndoa wewe na mmeo, iwe ni kwenye ndoa wewe na mkeo, iwe ni kwenye familia wewe na watoto wako, myaishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunamjua mama mjane wa Sarepta? Soma Biblia yako. Mwanamke mjane wa Sarepta aliachwa na madeni, lakini alibaki yeye na mwanaye. Ikafika wakati amebakiza unga kidogo na mafuta kidogo, akasema nataka kutengeneza mkate ili niweze kula na mwanangu tufe. Biblia inasema hivyo, lakini sio tu kusema hivyo. Ilifika wakati mtumishi wa Mungu Eliya alikokuwa anapita mazingira yale, akasema nitengenezee kwanza mimi, nitengenezee kwanza mimi nile, alafu tena Mungu atafanya kwa ajili yako. Wangapi ambao wamekuwa na imani ya namna hiyo? Leo hii kuna watu ambao wamebarikiwa chumvi hata pakti tatu, jirani anamuomba mkono kidogo tu wa chumvi anashindwa kutoa. Kuna watu ambao wamebarikiwa kuwa na watoto ambao wana viatu pea tatu tatu, majirani wanapita na watoto ambao hawana viatu, unashindwa kumpatia hata pea moja ya kiatu kinachombana mtoto wako. Kuna wangapi wana vitenge wamejaza kwenye masanduku, inapofika wakati wa mavuno kuna watu wanakosa nguo hapa. Hausogei na baraka kwa watumishi wa Mungu. Mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Mama wa Sarepta alimtengenezea mtumishi wa Mungu Eliya, mafuta yake hayakukoma. Alipata mafuta, vyombo mpaka vikafurika, akauza, akalipa madeni na maisha yakaendelea. Ni theolojia ya Biblia. Yaani deni ulilonalo, deni ulilonalo sio wewe ukahangaike na CRDB. Deni ulilonalo halipiganiwi NMB. Deni ulilonalo halihangaiki Equity Bank. Deni ulilonalo kuna namna ya kupambana katika mamlaka za ulimwengu wa Mungu. Kuna watu wamenyang'anywa mali zao wako hapa. Kuna watu wana kesi mahakamani. Hatuendi na mangumi, hatutafuti bunduki. Vita vyetu sisi si kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Maana tunaye mshindi aliyeshinda zaidi ya kushinda. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Muda wangu sio rafiki. Ni mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Je, mtu mbaya katika akiba mbaya? Kuna mtu mbaya katika akiba mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 12:35. Tunakaribia kumalizia. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 12 mstari wa 35b. 12:35b. Kitabu cha Mathayo 12:35b sema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya, na mtu mbaya katika mbaya hutoa mabaya. Hujanielewa? Mithali 13:6. Utapata muda wako utasoma zaidi. Mithali 13:6. Biblia inasema hivi: haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya humwangusha mwenye dhambi. Ubaya humwangusha mwenye dhambi. Isaya 13:11. Tungekaa kusoma hapo kwa muda mrefu. Isaya 13:11.
Ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaiangusha chini chini majivuno yao walio wakali. Tanzania ukiitazama, kuna wakati unaweza ukalia yale yanayoendelea. Nisikilize, Biblia inasema nami nitaiangusha nchi kwa ubaya wao. Kuna mengine unayaona yanaendelea leo, sio matokeo yaliyotengenezwa dakika moja, ni akiba ya mabaya ambayo yalifungwa kwa wakati mrefu. Unapoona leo kuna watu wanasema ni watu wasiojulikana, sio kweli hawajulikani. Kuna sehemu tu tumelegeza kwenye malezi, kuna sehemu tu tumefumba macho kama Wakristo, kuna sehemu tumejisahau. Ndio hapo akiba ya ubaya inaangusha taifa. Hauwezi ukalia kwamba vijana wamegeuka kuwa mashoga kwenye nchi yako, ukaja ukalia tu maombi ya dakika moja. Matokeo unayoyaona huwa ni mbegu iliyopandwa. Yaani usisogee tu kwenye shamba ukaona muhindi umekaa ukasema ni muhindi tu unauona kwa macho. Kabla ya muhindi, kuna mtu alishika mbegu, aliweka kwenye udongo, na sio tu aliweka, kuna wakati alimwagilia. Inaweza ikawa ni kwa maji haya ya kuchota au mvua, na tena sio kuweka maji tu, hata mbegu aliweka. Akiba ya mabaya unayoyaona, kuna sehemu tu ulilegea. Mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Yakobo 1:21, kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya, usindio, na kupokea kwa upole, na kupokea kwa upole neno. Nisikilize mpendwa, kiini cha somo tunalosoma hapa. Kwa nini nimesema ishi kwa neno ili upande akiba njema? Yaani ninachomaanisha, ubaya usindio, ubaya unaoonekana umezidi, ndani yake solution iliyoko ni kuishi, ishi kwa neno na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa, liwezalo kuziokoa roho zenu. Mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Wathesalonike wa kwanza 5:22, utapata muda usome. Wathesalonike wa kwanza 5:22. Mtu mbaya katika akiba mbaya. Jitengeni na ubaya. Haijachagua aina za ubaya. Kwa Biblia tunayoisoma kila itwapo leo inatukumbusha jitenge na ubaya wa kila aina kwenye maisha tulionayo. Nisikilize mpendwa, ni rahisi zaidi akakuelewa mtu ambaye umemkosea kwa mara ya kwanza, na huwa afahamu kwamba wewe huwa ni mtu mwema. Kuna uwezekano mkubwa akakupa nafasi nyingine. Narudia, ni heri ukapoteza uaminifu kwa mtu ambaye hajawahi kukuamini hata mara moja. Mtumishi anasema nini? Ni mara mia ukapoteza tumaini kwa mtu ambaye hajawahi kuwa na tumaini na wewe hata mara moja. Anaweza akakuamini wakati ujao. Kinyume chake ni kwamba utakapojaribu kupoteza uaminifu, tumaini kwa mtu ambaye alikuamini kwa muda mrefu, kwa mtu ambaye alijenga tumaini na wewe, my friend, huwa ni ngumu sana kukupa tena nafasi nyingine, kukuamini. Hata Anasema nini? Inaweza kuwa ni wakati kabisa ulipewa nafasi na Mungu usogee hapa, na baraka yako ilikuwa hapo mlangoni, lakini ukachezea nafasi ile kwa wakati huo. Tunaye Mungu wa rehema, lakini mara nyingi itafika wakati kama ulipewa nafasi ya kuwa na uzao wa watoto mapacha, kama atakubariki tena, inaweza ikawa ni awamu nyingine, lakini akakupa mtoto mmoja. Hujanielewa? Kuna wakati Mungu anatufundisha kwa mifano. Ni kweli uliomba kazi kwa muda mrefu, alipokupa kazi uliichezea, haukufanya mapenzi ya Mungu. Utakaposogea kwa Mungu wa rehema, ni kweli anaweza akakupa kazi, lakini akakuchukua akakupeleka Simiyu kijijini. Angalia utii wako. Usikubali kupoteza nafasi ya uaminifu kwa mtu aliyekuamini. Mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Utasema mimi sasa niko wapi? Tumesema mengi. Wewe uko kwenye kundi gani? Wewe ni mtu mwema au mtu mbaya? Nitawezaje kujua mimi ni mtu mwema au mbaya? Nisikilize mpendwa, hatuko hapa kukusema wewe ni mtu mwema au mbaya. Unaweza ukajaji nafsi yako mwenyewe. Nilishakupa maana ya mtu mwema na mtu mbaya. Nilishakupa nafasi ya kujua mtu mwema mwenye akiba njema na mtu mbaya mwenye akiba mbaya. Yaani ukitaka kujua kabisa kwamba wewe ni mtu mwema, kuna wakati unaweza ukakaa tu mwenyewe ukajitafsiri. Ni kweli ninapoona mafanikio ya mtu mwingine huwa napata furaha na ninakuwa sehemu ya kuchagiza mafanikio hayo. Mtu mwema mwenye akiba njema. Ni kweli unapoona tunasema tunataka kujenga nyumba ya mtumishi, ni kweli tunapopandisha msingi moyo wako una furaha sisi tunapojenga nyumba ya mtumishi wetu. Ni kweli mtu anapokuja na mavuno hapa, ameamua kununua kinanda kipya. Je, ni kweli moyo wako unafurahi kwa sababu amenunua kinanda kipya? Je, ni kweli inapofika wakati jirani yako anakuja na kuambia watoto wangu wamefaulu, wamepata A wote, ni kweli moyoni mwako wewe unasema asante Yesu kwa sababu watoto wa jirani wamepata A, lakini wa kwangu wamepata C. Najua utukufu wako una wewe Mungu, kuna wakati watapata A. Ni kweli. Mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema. Kinyume chake, mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya. Yaani unapoona kabisa mafanikio na maongezeko ya mwingine, moyoni mwako unachefukwa, moyoni mwako unajawa na huzuni, na wakati mwingine hautamani hata apate hiyo baraka. My friend, kundi lako ni huko. Wewe ni mtu mbaya mwenye akiba mbaya. Sihitaji kukwambia. Unaweza ukakaa ukajijaji mwenyewe moyoni mwako. Mtu mwema katika akiba njema huishi na mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa yaliyo mabaya na anayaishi mabaya. Kichwa cha somo kinasemaje? Nani anaweza akanikumbusha kichwa cha somo kinasemaje? Kichwa cha somo letu kinasemaje? Yoyote? Yes, madam.
Ishi kwa mema ili upande akiba njema.
Tena.
Ishi kwa mema ili upande akiba njema.
Amen. Mwingine? Yes, mama.
Ishi kwa neno la Mungu ili upande akiba njema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine tena? Naomba tuwapigie makofi mengi mengi. Kichwa cha somo kinasema ishi kwa neno ili upande akiba njema. Ni hapo. Na sio uishi kwa maneno. Kuna utofauti kati ya maneno na neno. Na wengi tumepotea kwa kusikiliza maneno, sio neno. Ishi kwa neno.
Nimekupitisha kwenye mtu mwema na akiba njema, mtu mbaya na akiba mbaya, kwa sababu tunahitaji upande akiba iliyo njema. Sasa ninaposema ishi kwa neno, nataka nimalizie hapo. Nataka uamue kuishi kwa neno. Mathayo 4:4. Mathayo 4 mstari wa 4. Naye akajibu akasema, Yesu huyo, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ila katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Yaani maswali unayojiuliza muda mrefu, majibu yake yamefungwa hapa sasa. Yaani unaposema Mungu, nataka nipate 1 2 3, reference yako iwe Biblia, neno linasemaje? Yohana 1:1. Ishi kwa neno. Kwa nini tunasema tuishi kwa neno? Unaweza ukawa unasema sijaelewa. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa kwanza tu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Ni neno ambalo tunasoma kila itwapo leo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, hakukuwa na maneno. Nisikilize mpendwa, hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Ninaposema amua kuishi kwa neno ili upande akiba njema, maana yangu ni kwamba amua kutembea na neno, amua kutembea na huyu Mungu kila unakopita. Tunasema Mungu ni nuru. Kuna sehemu utapita kwenye giza itakuangazia, kuna sehemu utalia kwenye changamoto mbalimbali. Mungu tunayemwamini ambaye ndiye neno atatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Amua kuishi kwa neno na sio maneno, kwa sababu wapendwa wengi tumepoteza baraka tulizo nazo ambazo tulishapewa na Mungu kwa kusikiliza maneno. Kuna mtu aliambiwa wewe hauwezi hesabu anaposoma shule kipindi fulani, toka hapo anajifahamu kwamba yeye huwa hawezi hesabu. Na kuna wakati anatembea anajisifu na marafiki zake, mimi bwana huwa siwezi hesabu. Nisikilize mpendwa, tunaishi kwa neno na sio maneno. Nimekupitisha hapa kwa habari ya Dorcas. Tumemwangalia hapa yule mwanamke Mshunami. Kuna wakati aliona giza kabisa, alisema kwa umri tulio nao mimi na mume wangu hatuwezi kupata mtoto. Lakini akasema kama neno lako liishivyo, mtumishi wa Mungu, majira kama haya na iwe hivyo. Ni wangapi walishapokea majibu ya haiwezekani kwa daktari? Ni wangapi walishasogea mahakamani wakaambiwa kesi yako imeishia hapa, upande wa pili wameshinda, hata kama ni haki yako? Ni wangapi walishakuja kwenye madhabahu kulia kwa habari ya uzao? Mtu mwema katika akiba njema hutoa yaliyo mema, ukiamua kuishi kwa neno. Unaposikiliza maneno, mara zote yanatuletea hasara. Sio maneno yangu, ni Biblia inatuambia. Maneno yanaleta hasara, neno linaleta uzima. Kitabu cha Mithali, fungua na mimi kitabu cha Mithali 14, 14:23. Mithali 14, 23. Naenda kumalizia wapendwa. Mithali 14 mstari ule wa 23. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanaleta hasara. Ulisikiliza maneno ya mawifi zako mpaka leo haujakaa kwenye ndoa. Ulisikiliza maneno ya marafiki uliokuwa nao mpaka leo haujaweza kubarikiwa kufanya biashara unayotaka kuifanya. Ulisikiliza majirani ukashindwa hata kuweka msingi hapo ulipo. Naongelea maisha ya kawaida kabisa ya Mkristo. Kuna wakati ulisikiliza maneno ukashindwa kusogea na mavuno kwenye madhabahu. Kuna watu walikuambia kwamba unapopeleka mavuno kuna watumishi wanakula tu, hatuoni kinachoongezeka. Ulisikiliza maneno yakakuzuia akiba njema ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 24:9. Daudi akamwambia mfalme Sauli. Daudi alimuuliza swali mfalme Sauli, kwa nini unasikiliza maneno? Utasoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza 24:9. Daudi anauliza swali ambalo mimi leo nakuuliza wewe pia mwana Kiwalani, kwenye hayo unayoyapitia, baraka unazozitegemea kwa Mungu, kwa nini unasikiliza maneno? Kwa nini umekuwa mtu wa kusikiliza maneno na sio neno? Kwa sababu tumepotea, tumepata hasara zilizo nyingi, kama Mithali inavyosema, kwa kusikiliza maneno na sio neno. Chukua hatua sasa. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua sasa, amua kuishi kwa neno. Chukua hatua sasa, amua kuishi kwa neno, ili upande akiba njema itakayokusaidia wakati wa shida, itakayokuvusha wakati wa dhiki, itakayokuvusha wakati fulani unapomlilia Mungu. Ndio, ni kweli watasema Bwana huyu anafanya biashara lakini hafahamu kabisa kufanya biashara, hajajifunza elimu ya biashara. Hebu rudi kwenye neno, waambie neno la Mungu. Isaya 48:17 inasema, mimi ni Mungu nikufundishaye kupata faida. Yaani manake unaposogea kwenye biashara hausikilizi maneno ya watu wanayosema, utasogea mbele za Mungu na utamlilia Mungu kwa namna ambavyo amekulingana kwenye maisha ulionayo. Itafika wakati watasema uzao ulionao haufanyi kazi, hauna kizazi. Itafika wakati mawifi na ndugu watainuka, haupati mtoto. Rejea kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, sogea pale, soma Mwanzo 18:14. Mungu alisema kwenye majira kama hayo na uzee uliokuwa nao Sara, utapakata mtoto. Haijalishi changamoto unazopitia leo, haijalishi shida unazopita leo, kuna neno la uzima ambalo Mungu alishaliachilia kwenye maisha yako. Itafika wakati watasema Bwana, hauwezi kusogea kupata cheo, hauwezi kuinuka kusogea kwenye elimu, hautainuka kufanya chochote, lakini Mungu alishaandika kwenye Kumbukumbu la Torati 28:13, rakasia na mosuka, nitakufanya kichwa na si mkia. Yaani utakapoingia shuleni, utakaposogea kazini, utakaposogea kwenye biashara, atakufanya kichwa na si mkia. Neno, una neno linalokupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Nina biashara yangu, nina shamba langu kijijini. Ni kweli unalima upate faida, una mifugo unayo. Je, umesikiliza maneno au ulisikiliza neno? Kumbukumbu la Torati 28:6 inatukumbusha, nitakupa Nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, rikasa ya rabasaka. Yaani nitakubariki mjini, nitakubariki na huko vijijini, nitakubariki mpaka kwenye shamba ambalo unalima. Neno, sio maneno, neno. Kaongea neno, ishi, amua kuishi kwa neno, amua kutembea kwenye neno. Yaani chochote unachokutana nacho kina majibu kwenye Biblia, kina majibu kwenye Biblia. Na mtumishi anasema nini? Nimeugua kwa muda mrefu, miaka ni mingi sasa, ninahangaika ABCD. Nisikie Yeremia 30:17 inasema, ni mimi Mungu nitakayerejesha afya yako, ni mimi Mungu nitakayeponya majeraha ulionayo. Yaani naongea habari ya afya mahali hapa, naongea na mtu ambaye amekubali neno la Mungu litumike kama njia ya kumvusha. Maneno yanasemwa haiwezekani, figo hauwezi kupona, ni maneno. Neno linasemaje? Kwa umri nilionao, miguu yangu siwezi tena kutembea. Ni kweli, umri ulionao, miguu ulionayo hauwezi tena kutembea. Lakini je, neno linasemaje? Umerejea kwenye Biblia inasemaje? Ulimsoma Habakuki alisemaje? Amua kuishi kwa neno. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama tu kwa miguu yako pale ulipo. Kuna maneno huwa yanatamkwa, unaweza ukaona ni ya kawaida. Nataka nikupe hii formula pia. Mimi toka nimeanza kusoma, kuna wakati nimesoma baadhi ya vitu nikiwa huko mbali mbali kabisa, lakini